Yako pale, kuna picha tatu ambazo umezipin pale juu. Mimi nataka nifahamu ni kitu gani ambacho unajaribu kuprove, alafu kwa nani?
Sasa hapo ndio mtakuwa mnaangalia labda kwa usda, kwa sababu hapo mnaona kama vile nawaonyesha.
Yeah.
Of course nawaonyesha kitu gani au yani Lukamba ni nani?
Ndio.
Unajua unapokuwa unaongea na Lukamba lazima ujue kabisa huyu Lukamba kwenye jamii kafanya nini? Kafanya kitu gani ambacho hakijafanywa na watu wengi. So unaelewa hata ukitafuta wasanii ambao wamewahi kukutana hata na Snoop, hata Wizi, kukaa tu hata mkapiga hata story hata dakika 5, hamna.
Yeah. Yes.
So kitu kidogo nimeweka pale. Yani unajua ni afu wako Marekani unajua. Umeelewa?
Yeah.
Kwa tumepini pale kuonyesha kwamba na sisi tumeacha legacy. Yaani kwamba na sisi kuna vitu fulani tulifanya, tulitumia akili zetu kufika pale. So rahisi yani.
Oh yeah.
Na
Kwa nini hujampin yule ambaye alisababisha hizi picha pia ziweze kupatikana?
mimi nimeshampini sana, nishampini sana na nilijua hilo kitu lazima kitakuwepo. Lakini inaenda kwa muda kidogo, ukifika pale atatoka huyo ataenda pale. Yaani ndio iko hivyo.
Zamzam.
Kwa sababu hata ningemweka pale unajua ingekuwa ni yale yale.
Yeah. Yeah.
Wewe kama una move on, move on bana. Wewe umeshatoka sehemu.
Sawa sawa.
Sasa unaona, yani ingekuwa ni maneno maneno sana.
Relax, yeah.
Unaelewa? So sometimes lazima uonyeshe kwamba sio kwamba kumheshimu mtu ni kwamba labda unashobo naye sana, hapana, ni kwa sababu unamkubali na ni mtu ambaye ana
Ndio.
Na appreciate.
hivyo una appreciate unafanya nini, lakini watu wanachukua tofauti. So wanakutengenezea mazingira unakuwa unaonekana kama wewe sasa unajikomba komba, na sasa hivyo vitu hakuna bana.
Oh yeah. Nimekuwa nikiona kwenye interviews mbalimbali unaongea, lakini ni kama vile hauachi kuongea kule ambapo ulikuwa unafanya kazi. Ni kama vile unahisi miaka ambayo umetumika pale, kuna vitu vya kwako kama haujavipata vimeminywa kwa namna fulani, kama vile kuna uchungu bado ukiwa unaongea unautoa.
Yaani labda katika kitu ambacho mimi sasa hivi hata nime stop kuongelea. Mimi nime stop kuongelea sehemu niliyotoka. Sasa nakuwa kama vile mimi sina story nyingine au sina maisha mengine.
Yeah.
Ina maana utakuwa kila siku tunazungumzia, unajua sasa tulienda kwenye ndege pale, kwenye ndege. Oh, yo man, ukitaka sasa hivi hizo story nenda kani Google, nenda YouTube kule kaangalie. Ni kwa sababu nimeanza kuacha kwa sababu watu wanakuwa wanahisi kama mimi labda siendelee na maisha yangu mengine, labda kwamba na mawazo sana.
Kumove on uchungu, yeah.
No, sio kweli.
Yeah.
Unataka wakuportrait vipi sasa hivi Lukamba? Wazungumzie nini nao? Labda inawezekana pia hawajui kwa sababu wamezoea ni story zile zile, kwa kila unapoenda mtu anataka kuchimbe vile vile. Ni nini ambacho unataka sasa wakizungumzie kuhusiana na Lukamba at this moment, kwamba bwana, let's talk about this now?
Lukamba huyu hapa.
For me now, mimi nafikiri sana tuzungumzie kuhusu mziki na kuhusu filamu. Ndio vitu ambavyo unavifanya sana.
Oh, yeah.
Mimi ni mmoja kati wa waigizaji wazuri sana.
Nimekuona, yeah.
Na nimefanya vizuri sana kwenye tamthilia nyingi sana.
Kabisa.
Na hapa hapa mbali na kufanya tamthilia kuna vitu vingi sana vimehappen kupitia hiyo tamthilia, umeelewa? Kuna vitu vingi na story nyingi. Mi every day mi na story. Sio kwamba story zangu zinaweza kuwa na base ni kule tu, hapana. Na vitu vingi na mziki. Nafanya mimi kwa muda mchache sana nimefanya ngoma nyingi sana kali. Mimi ndo nimefanya ngoma ya bosi ambayo hakuna piano mpaka sasa hivi imewahi kufikia historia ya kuivunja ile bosi.
Ndio.
Sio ya msanii mkubwa, sio ya msanii mdogo. Haijawahi kutokea, na ndo ngoma bado ina hit mpaka leo. Na ngoma nyingi sana hit ambazo zilikuwepo zimepotea. So ni vitu vingi ambavyo unaweza kuvizungumzia.
Okay.
Karibu sana.
Safi. Ehe, uko unatakaje Sharpshooter?
Lukamba ni moja kati ya naweza nikasema moja kati ya wapiga picha, naweza nikasema photographers, ndio videographer ambao katika hii nchi for real umetengeneza legacy kubwa sana. Kuna videographers wengi sana ambao wanatamani siku moja pengine wafike ambapo ulipofika wewe. Sijui umeelewa eh? Moja kati ya watu ambao walikuwa unasafiri kwa kiasi kikubwa kwa ukaribu sana na msanii mkubwa Tanzania na Afrika Mashariki. Nini ambacho kilikufanya ukubali kiharaka haraka sana kusema kwamba naingia kwenye music wakati kuna legacy kubwa sana umeitengeneza upande wa videographer?
Yeah, for now me I don't like kabisa mimi mtu kuniita mpiga picha. Nishatoka kwa sababu mimi ni mtu ambaye nilipenda sana career ya photographer and videographer. Nilipenda sana.
Yeah.
Lakini naona kama ilivyonitenda imenitenda kwa ubaya zaidi kiasi kwamba nimefikia nime give up. Yani nimeona kabisa kwamba sana niendelee kwanza na vitu vingine.
Yeah.
Kwa sababu sio kwamba eti kwa sababu nasema hivi labda niwakatishe tamaa watu wengi sana nafanya nini, lakini kwa position niliyokuwa nayo mimi, yani ilikuwa ni lazima nibadilishe career nyingine nifanye vitu vingine.
Oh yeah.
Otherwise ningeishia tu kuwa hapa tu mshikaji mmoja tu fulani wa mitaani, afu ingekuwa ni bad history. Ni bora nimelock kabisa career yangu kwamba acha ikae hapa, kama kuitumia nitaitumia kwenye vitu vyangu mimi mwenyewe. I know myself. Mimi kuna watu wengi sana ambao kupitia hii career yangu mimi wamenifanyia vitu vya ajabu sana.
Mimi hadi marafiki zangu nigeuka wakaenda kunishtaki, nikaenda mahakamani, eti nimetishia kumuua mtu. Hivyo hivyo, wakati nimemshutia harusi yake vizuri, for peace, for good, yani kabisa, yani unaelewa.
Yeah.
So ni vitu ambavyo nilikuwa naona kabisa yani watu wanapakwa ubaya sana ni kwamba dogo yule si nini, unajua hivi. Kwa hiyo ifika hatua nikaona connection yangu mimi na ya maisha ambayo naitegemea kuhusiana na lifestyle ya maisha yangu nayotaka na dreams ambayo ninayo kichwani kwangu, iliniambia hebu stop kwanza kufanya hiki kitu, fanya hiki.
Yeah.
Kwa sababu ingine yani nilikuwa sioni njia ya rahisi. Lazima yani ili njia niweze kuiona ni lazima nirudi kuwa normal person. Yani niwe mtu wa kawaida sasa. Ndio nikubali sasa hapa harusi ni zikungote.
Oh yeah.
Lakini my dreams not about money. Yani mi dream yangu so hela tu. Natamani kuja kufanya vitu vikubwa sana kwenye hii taifa na Afrika kwa ujumla na dunia.
Oh yeah.
Yeah.
Hapo hapo kwenye kufanya vitu vibaya na career yako ambayo ulikuwa nayo mwanzo. Uliwezaje sasa kutoka hapo? Kwa sababu at that time ambayo wewe ndo uko lowest kabisa, mawazo yanakuja mengi, groups zinakuja, kuanza kutumia vitu mpaka kupitiliza, lakini uliweza kustiki hapo na ukashifti na umekuja huku na tunakuona tu ni Lukamba wa kawaida, mambo yake yanaenda fresh fresh.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu kumekuwa na changamoto hiyo kubwa sana ukiwa kwenye peak hivi, alafu kama kile kitu ambacho umekitegemea kikakudisappoint kidogo tu, kunakuwa kuna namna fulani hivi ambayo unakuwa yes.
Una drop. Frustrated.
Kwa sababu lebo nyingi au kampuni nyingi zinafanya watu wanakuwa zinawatengeneza kuto kujitegemea. Yani kifikra, yani wewe unahisi kama bosi wako ndo kila kitu kwenye maisha yako.
Oh yeah.
Yani wewe bila yeye, yani wewe huwezi kutoboa, huwezi kula. Yani ndo imani ambayo inajengeka kwenye vichwa. Ni imani ambayo tumeishi nayo muda mrefu. Sasa hiyo imani ukiendekeza ni imani mbaya sana. Kweli mtu akija kutoka lazima uluzi. Alafu sasa mimi nilikubali situation, nikajua nilidrop kwamba okay sawa nimekubali sasa.
Yeah.
Kwamba najua kuna umati wa watu utanikataa.
Yeah.
Naanza upya.
Yani naanza upya kwamba hawa wamenikataa.
Ndio.
Najua sasa wamenikataa. Kwa hiyo najua kabisa na mimi nilichokifanya sikutaka shobo na mtu yoyote ambaye najua kabisa huyu amekaa mbali na mimi kwa wakati huu.
Hakika.
Mwache akae mbali. Kwa sababu mimi najua ninachokipambania, najua mimi mwenyewe. So mimi niliamua ku calm down, nikatulia na nikakubali kuanza zero kabisa.
Kwa hiyo shida inakuwa ni kwenye kukubali kwamba sasa mimi
Yani mimi nakubali sasa, mimi sisafiri tena, siendi nje, na nikiona mwenzangu amepanda ndege natakiwa nisiumie.
sasa
Nione ni kawaida, nione changamoto fresh, na natakiwa ni baadaye nipambane, nipande, watu wajue kabisa kweli na mimi naweza kapanda bila.
Unaweza ukapanda. Wow, eh.
Kwa hiyo hapo lazima utulie, lazima uwe usiwe na papara. Ukiona papara unafeli kwa sababu utaona haiwezekani. Mwisho siku utaanza kutubu.
Ukipewa chance ya kurudi nyuma, yani back in time, utarudi muda gani na utaenda kurekebisha nini ambacho unaona labda saizi kinakuumiza?
Yeah. Mimi ningerudi nikastopisha career ya photography.
Ungerudi nyuma wakati
Ningeendelea pale, ningerudi pale nikaendelea na muziki kama zamani nilivyokuwa naendelea au na filamu, nika switch pale afu nikaendelea.
ndio.
Mimi nianza kwenye kuigiza, mimi muda mrefu sana. Wote waigizaji wao wananijua. Mimi ni mzee long time mzee, usije ukachukua kwenye game nimetoka juzi ujue. Yani long.
Kwa hiyo hapo kwenye ungestopisha kwenye photography ukaendelea na career yako ya muziki na kuigiza. Ina maana katika career yako hiyo ambayo umeifanya ya movie, ya director, I mean, photographer, yes, hakuna kitu chochote cha maana ambacho ulikipata.
video photography.
Hakuna kitu.
Sasa unajua kutaka kujua kama vitu vya maana au kutaka kujua career yenye pesa au kutaka kujua thamani wanaipa vipi. Kwanza uangalie kwenye nchi yenu. Je, nchi yenu kuna awards zozote ambazo unazijua wewe ni kubwa ambazo za best photographer, best artist photographer, best artist videographer au photographer kubwa ama wewe kuona? Hamna. Haya, mimi nimepambania career mpaka imefika hapo, mpaka inajulikana, kila mtu akipiga picha anasema bwana hebu nipige picha, Lukamba Lukamba, naelewa. Sio kitu kidogo. Yaani walitakiwa waniheshimu, walijue kabisa udogo ana nafasi fulani. Ndio wako wengi wana uwezo kunishinda mimi, lakini bahati ilinijia mimi na nikaweza kuitetea bahati na nikaishikilia kweli kweli.
Hakika.
Watu wakaamini. Kwa nini kusiwekwe misingi ya kutufanya sisi tuendelee kukiappreciate kitu ambacho tunakifanya? Hakuna. Sio serikali, sio vyombo vyote, ni kama vile career wameiacha kama vile ni career, wakati ni taaluma kubwa. Ukienda kwenye utalii, ma photographer manini wanahitajika, ma videographer wanahitajika.
Ndio.
Pia ningependekeza kwa serikali sometimes iwe iangalie Tanzania. Tanzania kuna vijana wana uwezo sana, ni ma videographers na director wazuri sana ambao wana uwezo wa kufanya kazi nzuri, yani vizuri.
Za kwetu sisi wenyewe, tu trust afanye nini sasa? Unaendelea kufanya nini sasa?
Unahisi kwamba tukikipata kile kipande tu cha videographer katika maisha yako tukakikata kuanzia ulivyoanza mpaka leo hii unaposema kwamba ukitamani tena ungekuwa Lukamba ambaye ni Lukamba sasa hivi tunakaa tunamzungumzia, tunafanya interviews na wale followers wote na tunazungumzia na hao wasanii ambao umewaping kwenye
Yes.
Ambao umefanya nao. Yes.
Instagram nini, ungekuwa nao wote tukisema tukate hicho kipande cha wewe kuwa videographer back in time.
Of course. Ngoja nikuonyeshe sasa. 2015, mimi 2015 mimi nimekutana na kina Barnaba, wakina Lisa, sijui nani, wasanii wakubwa ambao tulikuwa tunafanya movie ya Wajerumani.
Yeah.
Nimekutana nao ambao mimi sasa mimi labda kwa leo sasa kama Mtitu Game Fest Quality ananisikia, yule mzee alikuwa amenipanga mimi niwe replacement ya Emedi PhD.
Okay.
Umeelewa? Mimi ndo nilikuwa natakiwa kule kwa sababu wao walileta nidhamu fulani ambayo ilikuwa tofauti. So yule mzee alimind sana. I'm so sorry kwa kusema hivi mzee, lakini jaribu kuonyesha haso zangu zilikuwa vipi.
Yeah.
So mimi alinitrust sana. Ikafikia mimi nikashuti tangazo la endesha kwa usalama barabarani la serikali 2015. Na mimi mmoja nilikuwa character muendesha bajaji mle ndani. So umeelewa? Mimi nilikuwa na dreams kubwa na nilikula nusu ya katika movie ile ambayo nitakiwa nicheze mimi, ambayo alikuwa anakuja kunitoa Mtitu Game First Quality. Mimi nilikuwa kama lebo ambaye alikuwa anatengeneza hiyo movie na alikuwa ameshanilipa advance na mkataba nilisaini. Niliondoka na bila kutoa taarifa kwa sababu nilipata nafasi Wasafi. Kwa hiyo nikaangalia nikaona wakati huu na kwa subira kama ilitikisika mtigisiko kutokana na mtigisiko wenyewe, si unaelewa?
Itikisika kidogo.
Kwa kipindi kile ilikuwa ni lazima nifanye hivyo. So nikaona hii ni shortcut, kwa nami acha nipite zangu huko. Nikapita huko, alhamdulillah, nikarudi. Kwa hiyo ingewezekana tu kwa sababu nilikuwa na nafasi kukutana na watu wakubwa kabla hata sijawa nani wala sijawa na nani wala nani, sijafahamika chochote, lakini nilikuwa na bahati sana kukutana na watu wakubwa.
Yeah. Oh yeah.
Yeah.
Nimekuwa nikifuatilia kazi zako, umekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanatoa kazi. Yaani hivi Lukamba muda mfupi, lakini umekuwa na hit song nyingi, ngoma za kwenda kweli kweli, lakini video zimekuwa chache.
Yeah.
Kama nitakuwa mistaken, video ziko tatu.
Yeah, tatu.
Ehe, ziko tatu.
Yeah.
Lakini kuna wakati nimekusikia ukisema kwamba digital huko unapata maokoto yako. Kwa hiyo wewe umekuwa ukitoa ngoma kuhusiana na digital ama focus yako kubwa ni kuhusiana na digital, yani hauwahi sana kuhusiana na video na vitu vingine?
No, video ya mwisho nilitoa Lekile.
Like.
Nikaja nikatoa ngoma moja inaitwa Ustazi. Sasa Ustazi haikwenda, afu Ustazi kama imeanza kuingilia Waislamu wakawa wanakuja juu sana.
Yeah. Yeah.
Sheitani mtoto kusaidikisa kusema tu asalamu alaykum, umeelewa? Sasa ikawa inaanza kutengeneza, afu mimi pia ni mtoto wa Kiislamu, nikaona isije kaniletea tena matatizo sana kwenye dini mpaka kafikia sasa inaanza, nikaona kwani kuachana na hii ngoma niachane nayo.
Ndio.
Kwa nikaiacha, nikaja na ngoma nyingine inaitwa Dua. Hii ndo Dua.
Ndio.
Na hii ndo video yake inatoa Ijumaa.
Okay.
So video kila kitu iko tayari. Nilishindwa kuishoot ile asalamu alaykum kiukweli. Yeah, lakini kuanzia Bosi, Mariana, pale si ndo nilipoanza kujipata.
Ndio.
Sasa hujajipata unataka ushuti mavideo ya milioni, una hela dogo.
Hiyo safi, hiyo safi, hiyo safi kweli.
Okay. Mimi nilikuwa nataka kufahamu kitu kimoja. Lukamba, tunaona namna ambavyo unakuwa na ujasiri wa kuweza kuwajibu watu, kuweza kujibu aina mbalimbali za mambo ambayo ama shutuma ambazo zinakuwa zinaelekezwa kwako ama baadhi ya migogoro ambayo maybe inatokea na kuhusu wewe. Umekuwa ni mtu ambaye una ujasiri mkubwa sana wa kujibu, sio mara moja, sio mara mbili, tumeshakushuhudia kwenye mitandao ya kijamii umeweza kutoka front na kuweza kuwajibu watu kiujasiri kiasi cha kwamba hata kuna watu wengine wanajiuliza kwamba inakuwaje, yani kuna watu mpaka wanajaribu kufika mbali kwamba bwana mwanaume bana, hebu piga kimya bana, hutakiwi kushindana mtoto wa kike na nini, sometimes mambo kama hayo. Kitu gani kinachokupa ujasiri mkubwa wa kusema kwamba okay fine, hili nalijibu, hili nalijibu, hili nalijibu bila kujali chochote, ukiwa bado ni kijana mdogo sana? Inawezekana uko mbele kuna vitu unawezekana ukaja kujikwamisha kutokana na hivi ambavyo vinafanyika kwa sasa hivi ama unavyovijibu, kwa sababu pia tunahitaji kuwa na familia huko mbele.
Cha kwanza siishi kwa ajili ya kumtegemea mtu aje anisaidie. Iko ndo kitu ambacho unatakiwa ukae nacho kichwani kwako. Kwa sababu si kila, alafu labda nikwambie kitu kingine, mimi kwenye maisha yangu huwa simuhofii sana mtu kwa sababu sijui yeye mwenyewe kama ananihofia au vipi. Mimi siwezi kukuhofia wewe wakati wewe mwenyewe unihofii mimi. Hivyo ni vitu ambavyo haviwezekani. Mimi ni mtu ambaye huwa anaishi na watu vizuri sana. Ukitaka tuishi vizuri tutaishi vizuri. Ukitaka tuishi vibaya tutaishi vibaya, tena vibaya sana. Kwa sababu yani wewe ndio iko hivyo, kwa sababu mbwai mbwai, kwa sababu mimi
Mbwai mbwai.
Ndio.
siwezi kuwa eti naishi na wewe vizuri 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 na kutendea wema na kwa sababu unajua Mimi sio kama sifanye, mimi in nature mimi kabisa. Mimi ni mtoto mwenye nidhamu sana afu na mapenzi sana na watu. Yaani ni mtu fulani wa story. Ndio maana napendaga watu wawe tuwe happy tu.
Yeah.
Ndio ni mimi mtu wa design hiyo. Lakini watu wanachukulia advantage kwenye weakness yangu ya kuwa karibu na mtu. Yaani unaweza kanikosea, nikukaja kuniomba samahani, nikakusamehe fresh na vitu vikaendelea.
Yeah.
So wanakuwa wana take advantage sana ya kutumia hiyo nafasi hiyo kuniumiza sana. Sasa kuna muda na mimi nachoka. Alafu mimi kuna muda watu wanapenda kutangaza sana mabaya yangu mimi sana. Lakini ujue mimi na mema mengi sana nafanya. Mema mengine ambayo hata ukija kuambiwa bwana kuna hili, kuna hili, kuna hili, unasema kumbe. Ila lakini ni mtu ambaye amekuongea kukupaka ubaya tu, na unavyojua sasa hivi ubaya unavyoondoka sana. Unaondoka sana, unaondoka sana, unaondoka sana. Unajua mimi hata kitendo ambacho labda nimewakera sana watu baada ya mimi kuanza kujibishana na wanawake.
Ndugu yangu.
Umeelewa? Hiyo nafikiri watu wengi sana wameniona Lukamba dhani wa vitu vitofauti, lakini behind
Yaani Lukamba, jamani, kujali, heshima, mila desturi za Kitanzania pale vyote vilipotezana ndugu yangu.
pale lazima vipotezane kwa sababu sasa nye
Vilipotezana. Akasema Lukamba kawaje?
unajua watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja.
Yeah.
Watu wanashindwa kuelewa kama wanaume pia ni binadamu kama binadamu wengine, na pia wanaoa na moyo vile vile, na wewe wanaumia wanakelekwa ujue.
Hakika.
Kwa sababu ilivyo sasa hivi watu tuko lesi na maisha. Alafu tena inafika tuko lesi na maisha tena waanza kunipiga tena lesi zingine tena huko ambazo ndugu yangu sasa hivi siwezi kukaa na mtu mzee, nimeshapoteza muda huko, kuna muda nimeupoteza hapa katikati. So lazima mimi sasa hivi niko serious.
Ndio.
Ukienda kwa upanga tuenda kwa upanga. Ukienda vyovyote vile tuenda vyovyote vile, kwa sababu muda unaisha.
Oh yeah.
Muda unaenda, mwisho siku tunakuja kuzeeka, tuna watoto kibao, umeelewa? So unakuta mtu labda anakuzunguka behind, unaenda kuongea vitu vya uongo, unaenda kunipaka kuniharibia kwenye engo yangu ya kupata riziki, afu niendelee tu eti mimi nakuchekea. No. Kama tuliweza kukaa mimi na wewe tukadiscuss kwamba bwana fulani ni hivi, ni hivi, ni hivi.
Haiwezekani.
Ukatoka tena tumepishana tena, unaenda tena unapeleka kwamba bwana alikuwa anasema 1 2 3 4 5. Wewe ni adui. Yaani wewe umezamilia uadui sasa, umeamua sasa kwamba nasambaratisha watu wake. Kwa hiyo sasa hapo sasa tutaenda vyovyote vile unavyotaka.
Lukamba, kwa mfano tufungie mziki wako kwa mwaka mzima au tukufungie wewe na Cecy ndani ya nyumba kwa wiki nzima, kipi bora?
Mbaya mbaya.
Unifungie kwa na muziki.
Mziki wako usifanye shughuli zote za mziki mwaka mzima, au tukufungie wewe na Cecy ndani ya nyumba moja wiki nzima?
Sifanyi muziki bora maisha. Lakini sio yani sifanyi muziki maisha. Nini mwaka maisha.
Kweli?
Wiki tu.
Yani maisha. Maisha.
Kufanya nini kibaya namna? Lakini okay basi tukiacha
Swali zuri sana Lesa. Hapo hapo kidogo. Sisi binadamu unajua ngoja nikwambie kitu kimoja Lukamba.
Yaani
Sisi ni binadamu, alafu wewe ni mtoto wa Kiislamu unajua. Kuna leo kuna kesho mzee wangu. Tuondoe masuala ya maugomvi ya mahusiano sijui na nini. Unajua kuna leo kuna kesho mzee wangu. Wewe Muislamu, si ndivyo? Tumefundishwa kusamehe. Dini zote zinafundisha kusamehe, lakini tuongelee kwenye dini yetu ya Kiislamu. Binadamu mwenzako, kiumbe mwenzako, kuna kipi kikubwa ambacho amekufanya yule kinachokufanya ushinde kumsamehe kama binadamu mwenzako leo kesho
Yes, hilo ndo swali.
Uache mziki maisha.
Yaani kwani kumsamehe mtu lazima ndo hang out na mtu ndo ujue kama umemsamehe? Sio lazima ndugu yangu.
Kwa hiyo umemsamehe.
Zile tofauti zenu zisionekane kwamba zipo. At least hata kapicha kamoja bwana Cecy na Lukamba kumbe wako fresh, wako fresh. Yani chochote kile ambacho kitaonyesha kwamba tofauti zimekwisha. Hatuhitaji haya yanayoendelea sasa hivi Lukamba.
Kwa brand hii ya kwangu au ya nani?
Sio Lukamba Lukawisa ambaye tuko naye hapa.
Mimi na management sasa hivi kwa kupiga picha na mimi ni very expensive sana mzee.
Oh yeah.
So
Tukiacha
Hebu niambie kwa mfano kama labda kama inatokea Cecy akatoa kauli sehemu yote akasema kwamba okay fine, mimi nimeamaliza Lukamba, hata popote tutakapokutana tutakutana pale Mlimani City, tunakutana EastAfricaRadio pale, tunapeana mikono, tuna hug na picha ikipigwa fresh.
tunapeana mikono, tuna hug.
ya hayo kaongea yeye, amemaliza yeye, mimi sijui. Mimi sijui na wala hatuwezi kukutana na mimi na yeye.
Au ngoja basi, yani tufanye simple sana.
Yaani mimi na yeye hatuwezi kukutana.
Ya kweli, kwenye mabaya huwa kuna mazuri pia.
Ndio.
Yes. Ni moment gani nzuri sana unaikumbuka kipindi uko na sisi?
Sikumbuki. Walai bila sikumbuki.
Hivi kweli?
Kuna lipi kubwa sana, moment gani kubwa ambayo ni mbaya sana unaikumbuka sana kutoka kwake ambayo unasema da ile ilikuwa?
Na ni uongo aliongea juzi hapo. Ni uongo tu. Nachokumbuka ni uongo.
Uongo.
Kunipakazia uongo ndio nachokumbuka.
Okay.
Yaani pale kwenye vita ndio ninapo ndio memory ilipoanzia. Yaani pale ndio pale najua pale.
Basi tukisema yote sa ustahi, yani hauhisi kama wanawake wanastahili kuombwa radhi kwa vitu ambavyo umevifanya mtandao?
Nikamwombe nani?
Yani sisi wengine, achilia sisi,
Wakina nani?
Kwani wewe nimekukosea nini?
Kwa jinsi ambavyo
Ngoja ngoja ngoja. Wewe nimekukosea nini? Wewe si mwanamke. Ah, wewe niambie wewe nimekukosea nini?
Subiri sasa, namna vile ambavyo ulikuwa unaongea, nimetembea na marafiki zako wote, nimefanya nini?
Ah, ndo Asa wewe rafiki yake sisi.
No, kuna namna fulani hivi desturi na mila. Mama yako anaona.
Mila ipi? Mila ipi?
Mama yako anaona. Mama yake Sesi anaona.
Wewe kuna mila ya kumsema mwanaume hadharani uliokuwa unaishi naye.
Hapana, lakini kwa mwanaume jinsi ambavyo yupo.
Asa kama kwa, sasa why me? Why me niombe samahani?
Yani uwaombe samahani kwa namna ambavyo umefanya, kwa sababu haikuwa vizuri
Kivipi?
Au
Lukamba.
Yaani kwako wewe nilifanya kwako wewe.
marafiki zake sisi aliowazungumzia kwamba nilitembea nao, labda wao
Yani kuwa
Sasa wamenikubali.
waliona ni siri.
Nimetembea nao. Sasa hapo naomba msamaha nini? Msamaha upi na uomba hapo?
kweli.
Ameshobokea dundo. Elewa. Sasa mimi nifanyeje?
Na alikuwa
Tafadhali jamani, mimi nimeoa na mahusiano yangu, tafadhali sitaki.
Kwa hiyo hakuna chochote ambacho unajutia, uko sawa na iko vizuri kabisa.
Sasa najutia kitu gani? Mwenye nikwambie kitu.
Yeah.
Mwanamke yoyote mwenye akili timamu ambaye anajielewa hawezi yeye mwenyewe kujibizana na mwanaume. Yeye mwenyewe atajiheshimu. Sasa kama wewe unaweza kujiheshimu, jiheshimu. Ukishindwa kujiheshimu na wewe unataka watu wakuheshimu vipi? Wewe nani? Yaani wewe mwenyewe usipojiheshimu, watu hawatakuheshimu. Mimi wewe lini uliwahi kuniona mimi nimeamka naanza kumnyea mama mtoto wangu? Yaani from nowhere tu nimeanza, yani tunavuana nguo, uliwahi kuona wapi? Kwani ex ni yeye tu peke yake? Kwa hiyo mimi sijawahi kuwa na maex chungu nzima chungu mbovu. Maex wako kibao. Lakini yupo uliwahi kuona mimi nagombana naye? Hakuna. Kwa hiyo ukiona kuna vitu ambavyo vinaenda ni tofauti hivyo na afu ananipa sasa unajua ni maisha bana. Mkishaachana na mtu, achana na mtu, acha kumtangazia habari zake. Mara hivi, mara hivi, mara dogo mshirikina, mara dogo nini. Sasa yanakuhusu.
Ngoja ngoja. Tunaenda kusikiliza dua, muda wangu hautoshi. Dua inasemaje? Hebu niambie kuhusiana na dua, maana Lukamba hapa.
Yes, unazungumza nini?
Dua ni nini?
Dua ni ngoma ambayo inahusu watu fulani hivi ambao wanapambana. Unaelewa, watu wenye harakati. Unajua bwana, ukiwa unakula kwenu nini, mtoto wa shangazi, mjomba, huwezi kuielewa hii ngoma ndugu yangu.
Ndio.
Utaona kama watu wanaohaswa wanajua vita
Ni kabisa.
True that.
wanazopigwa nini, wanaomba sala na vitu gani nini.
Hakika, hakika.
Kwa hiyo ni ngoma fulani ambayo yani ukisikia mwenyewe unasema yes.
Hii dua.
Tunasali kila siku, tunaomba.